Kwenye zile kamba, brother, shughuli ni nzito. Mandonga hata kwa macho na anaweza kanona kanidharau, lakini ni mpromise yani kwamba shughuli atakuwa nayo. Hata amini kile ambacho anakwenda kukiona pale kwenye ring.
Kwa mazoezi namna vile jinsi ambavyo wanaofanya, nadhani labda kuna kitu cha
Mimi mazoezi nafanya ni kila siku brother, sio mpaka nipigiwe simu na ambayo kuna mechi, hapana. Watu wananijua watakwambia, hata ukiwauliza watakwambia. Mimi mazoezi nafanya Januari mpaka Januari.
Aibu bana hapa ametoa ni Prado eh?
Prado, yes.
Ipo hivi hivi, unaweza kushangaa kwa macho inapita hivi hivi.
Hiyo itakuwa imeenda brother.
Eh?
Hiyo imeenda tu, labda nimshauri tu akabadilishe kadi, akabadilishe jina tu kadi.
Akupe kadi kabisa.
Hiyo imeenda.
Sawa sawa.
Sio kwa mtu kama Mandonga brother. Na mimi nimemwahidi akinipiga Mandonga mimi nadhani nitatangaza mbele ya waandishi wa habari pale.
Naam.
Itakuwa mimi ndo nitaacha ngumi pale rasmi, nitatangaza kabisa.
Kwa hata la Januari utaliacha utalicheza.
Popote ile ambalo nitaliachana nalo. Inabidi niache kabisa. Kama atafanikiwa kunipiga Mandonga. Maana sasa kama Mandonga atanipiga huyu Mpoland ina maana itabidi mimi nitangaze kustaafu ngumi pale.
Atakuua sasa. Kabisa, tutaratibu vizuri sawa.
Ya wala la Januari sintalitaje. Na mimi siko tayari kuacha pambano la hilo la Mpoland.
Kabisa.
Siko tayari kuliacha hapo kwa sababu nacheza ndani ya ardhi yangu ya mkoa wa Kilimanjaro.
Piga kabisa.
Kwa labda Mandonga akijitahidi sana labda Sara anaweza akaipata hivi kwa point.
Brother akijitahidi kama amefanya kama atavuka raundi 4 brother kwa pia amejitahidi. Ile nyundo kuna ngumi inaitwa bolo punch.
Bolo punch.
Unaona hata kwenye t-shirt nyuma nimeandika.
Bolo punch.
Yes, yeah, team.
Na nilimwahidi pia kwamba kuna ngumi inaitwa bolo punch.
Hiyo bolo punch inapigwaje?
Naam.
Kuna ngumi fulani wanayotumia wa Thailand na wa Philippines wanatumiaga sana hiyo ngumi inaitwa bolo punch.
Bolo punch.
Naam.
Hiyo ngumi nilimpigaga Sani Mwakinyo, nilimpigaga Jafeti Kaseba.
Naam.
Brother hata kuwauliza leo watakwambia, wanakuambia jamaa mkononi ana chuma huyo.
Wanakiri.
Bolo punch.
Bolo punch. Na nimemwahidi, nimempromise Mandonga.
Usije kaamua Mandonga. Naam.
Hiyo bolo punch ikimpata ndo ige.
Nimemwambia hiyo yeye anasema sio ana nini na nini sio nini, nikamwambia mimi kuna bolo ngumi inaitwa bolo punch.
Bolo punch.
Nikamwambia ukifanikiwa kupigwa hiyo ngumi, hakuna gari aliyepigwa akasalimika brother. Na hata juzi pia nilimhakikishia hakuna aliyepigwa hata mmoja akasimama. Wala akafanya interview. Hata kwenda kufanya interview akiwa ndani ya kitanda cha Mount Meru Hospital.
Bwana unajua pesa leo ni kitaalamu zaidi, achilia mbali ndo ige, hiyo ni bolo punch.
Hii ni bolo wa Philippines wanapendaga wanatumiaga sana hiyo ngumi inaitwa bolo punch.
Hiyo ni bolo punch.
Ngumi moja mbaya sana.
Wadau pia walikuwa wanapata pressure, pengine ile footwork yako sio kama ya misimu pengine mitano sita nyuma, head movement, speed pengine imetofautiana kulinganisha na kipindi hichi na kipindi cha nyuma ambacho ulikuwa umecheza na kina Mwakinywa. Hii unatuhakikishiaje kama wadau?
Brother, baadhi nzuri ngumi zinachezwa sehemu ya wazi.
Naam.
Haichezwi chumbani.
Naam.
Hebu naomba muangalieni game. Sababu mimi na jamii nimefanya mazoezi.
Naam.
Unaona kuna shabiki pia kule, unataka kuongea mkuu?
Yeah.
Au na wewe umewahi kuishuhudia bolo punch? Umewahi kuishuhudia, utuambie iko vipi bolo punch hiyo?
Huyu Mandonga nadhani amekuja kupokea kifo katika kanda yetu ya kaskazini. Maana sisi bwana hatubahatishi. Kwenye ngumi ndo tupo. Sasa kama Mandonga amevamia ifani, yani huku ndo anakuja kupotezwa. Huyu bwana Alibaba sisi tunamwamini na tunapenda mashabiki wote wa ngumi. Yaani mashabiki wote wa ngumi wa mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara waje washuhudie jinsi Mandonga anavyogaragazwa pale kwenye ulingo. Kwa hiyo sisi bwana tunapelekea salamu Mandonga kwamba yeye amekuja kupokea kifo. Yaani hicho kifo atakachopigwa kupigwa hadharani hata kaa kisahau. Yaani bora ailisha akiwa huko huko. Yaani akiwa huko huko si yuko wapi, lakini sisi tunataka kumwambia kabisa kwamba anakuja kubebwa huku na machela kurudishwa alikotoka. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote waje wahudhurie kwa wingi wakiamini kabisa kwamba tunamgaragaza Mandonga.
Okay. Sawa bwana, huyo ni shabiki, tutakuja kuzungumza mengi zaidi. Juma Raibu, kama unalo la kumalizia, alafu Alibaba naye amalize kabisa kuhusiana na pambano hilo ambalo linakwenda kuchezwa tarehe 26. Vijana naona kwamba wameshawaasa namna vile jinsi ambavyo wanaweza wakajitokeza. Kama labda kuna la ziada hapo ambalo unaweza ukalizungumza hasa katika swala zima ile la masumbwi.
Mimi niseme tu kwamba tuende kumwombea bondia wetu Alibaba, kwa maana ya bondia wa kanda ya kaskazini manispaa ya Moshi, lakini pia tuombe wananchi wote wapambanaji na wapenda mchezo wa ndondi tarehe 26 basi tuwe kwa wingi pale jiji la Arusha kwa ajili ya kumshangilia ushindi wa bondia wetu. Lakini pia tutaanza maandamano siku ya Juma tarehe 25 asubuhi kuanzia saa 4 kwa ajili ya kufanya warm up, kukimbia kimbia hapa na pale mjini kwa ajili ya kuwafanya watu wawe attention kwa ajili ya tukio la tarehe 26. Kwa hiyo niwaombe sana wadau mbalimbali wawe mstari wa mbele kuangalia siku hiyo ili kumpa kiki pamoja na heshima za ukweli, sio kiki zile za jamaa, kiki ile ya ukweli.
Za ukweli.
Wakati anapokea ile ball punch, ninajua hiyo ngumi ya ball punch, utakuja kuniambia kesho kutwa.
Na nimesumbuliwa sana na baadhi ya watu wa Mandonga. Oh bana, tunaomba tukutane, sasa kukutana nao. Na leo nimekwambia wana tabia kununua mechi. Hakuna kukutana nao, tusubiri kesho kutwa tumtandike tukutane naye sasa Kwenye ringi.
Tukutane kwenye ringi.
Bwana sawa sana, huyo ni promoter, ni mdhamini wa Alibaba, lakini pia nikisema promoter si mbaya kwa sababu mambo mengi yanaweza akaja mazuri, tukaandaa pambano hapa labda pengine Alibaba na Faisal si mbaya.
Ataniua huyo.
Bolo Punch tutakuwa umeshaijua.
Na bolo punch hapana.
Labda Alibaba la kumalizia kabisa kuelekea pambano hilo sasa la Jumatatu.
Mimi ningeomba watu wangu wa mkoa wa Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi katika ukumbi wa SCC. Mimi sitawaangusha na promise sitawaangusha. Mandonga ni bondia mdogo sana, ndio kwanza na fight ya sita hii. Amecheza fight 6. Mimi na karibu fight 38. Kwa hiyo ni mbali sana niko naye. Na fight kwa yeye katika sita ameshinda 2, amepigwa 4. Kwa hiyo bado bondia mchanga sana kwangu.
Katika 36 ameshinda ngapi, umepoteza ngapi?
Mimi nimepoteza 18, nimeshinda karibu 20 na ngapi. Kwa hiyo bado ni mdogo sana kwangu. Kwa hiyo siwezi kulinganishana. Kwa hiyo naomba wapenzi wa ngumi wa Moshi waje tu kwa wingi, wala shaka wasio nayo. Na dua zile watilie dua biidhnillah, naamini nitampiga tena, nitampiga vibaya sana.
98.7 Banana FM. Chapa kazi, kula raha.